Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanapingana na serikali ya Marekani ya Donald Trump kuhusu uchaguzi nchini Ukraine. Viongozi hao wa Umoja wa Ulaya wanasema kwamba wanakubaliana na serikali ya sasa ya Volodymyr Zelensky kwamba asifanye uchaguzi hadi vita vitakavyokamilika. Hata hivyo, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alimkashifu Bwana Zelensky akimuita dikteta asiyetaka uchaguzi, na wakati huu anaungwa mkono na mataifa ya Umoja wa Ulaya. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya anaunga mkono kukataa kwa Zelensky kufanya uchaguzi ingawa muhula wa kiongozi huyo wa Ukraine ulimalizika Mei mwaka uliopita. Kaja Kallas anasema hakuna haja ya kura wakati mzozo unaendelea. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Umoja wa Ulaya anamuunga mkono Bwana Zelensky na anamtaka aendelee kukataa hivyo hivyo, asifanye uchaguzi ili tu wanaoshughulikia suala la kumaliza vita wamalize haraka. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas ametangaza hadharani kwamba anaunga mkono hatua ya kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kukataa kufanyika kwa uchaguzi wa urais na kwamba aendelee kusalia madarakani, huku akipingana na rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliyemtaka kiongozi huyo kufanya uchaguzi nchini humo. Ingawa muhula wake wa urais wa miaka 5 wa Zelensky uliisha Mei 2024, hakukuwa na uchaguzi mpya ambao umefanyika, huku Zelensky akidai kuwa sio wakati mwafaka wa kufanya uchaguzi na anasema kwamba wao wanaendeshwa na sheria ya kijeshi wakati huu. Huku rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa akisema mara kwa mara kwamba hamchukulii tena Zelensky kama mkuu halali wa serikali. Akizungumza siku ya Jumatatu kabla ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Kallas alisema kuwa hakuna haja ya kufanyika kwa uchaguzi nchini Ukraine wakati nchi hiyo ipo katika mzozo wa kivita na Urusi. Katika kipindi hiki ambacho mataifa mbalimbali kama vile Marekani ambayo inawasiliana sana na Urusi katika kuona ni jinsi gani wataweza kumaliza vita hivyo, ni nyakati ambazo mataifa ya magharibi yamekuwa yakipinga pia juu ya kufanyika kwa uchaguzi, lakini pia hata kumalizika kwa vita hivyo, wakifikiri kwamba ni kumalizika kwa vita kwa kuipa faida nchi ya Urusi. Kadhalika, rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameambia mataifa ya magharibi hasa Umoja wa Ulaya kwamba hawatahusishwa katika mazungumzo ya kumaliza vita hivyo kutokana na kwamba ndani ya miaka 3 yalishindwa kumaliza mzozo kati ya Warusi na wa Ukraine. Kaja Kallas alibainisha kuwa ugomvi wa umma wiki iliyopita wakati rais wa Marekani alidai kwamba Zelensky ni dikteta bila uchaguzi na kumshutumu kwa kuingiza misaada ya Marekani katika vita ambavyo haviwezi kushinda. Trump alidai wiki iliyopita. Kaja Kallas amesema kwamba Ukraine haitoweza kulipa fedha ambazo Trump anazihitaji kwani utawala uliopita ulitoa fedha hizo kama msaada kwa Ukraine kwa ajili ya mapambano yake dhidi ya Urusi na hakuna mikataba iliyoundwa kwa ajili ya kurejesha fedha hizo. Trump pia alidai wiki iliyopita kwamba kiwango cha idhini ya Zelensky kilikuwa ni 4% tu na akapendekeza uchaguzi uitishwe haraka, ambapo Kaja Kallas anasema hilo halitowezekana. Anakataa kuwa na uchaguzi. Yeye ni mdogo katika kura za kweli za Ukraine. Mnawezaje kuwa juu huku kila mji ukibomolewa? Trump alisema na kuongeza kuwa wakati huo huo Marekani inafanya mazungumzo kwa mafanikio ya kumaliza vita na Urusi. Zelensky alijibu kwa kudai kwamba Trump anaishi katika nafasi ya taarifa zisizokuwa za ukweli ambazo zimeundwa na Moscow. Sambamba na Zelensky, Kaja Kallas alitangaza kwamba ni wazi simulizi za Urusi zinawakilishwa kwa nguvu sana katika taarifa ya Donald Trump. Amesisitiza kuwa ili mpango wowote wa amani uwe na ufanisi unahitaji kuwashirikisha wazungu na watu wa Ukraine, akimaanisha Umoja wa Ulaya pamoja na viongozi kutoka nchini Ukraine ambao bado hawajahusishwa katika mazungumzo ya kumaliza vita hivyo. Alikuwa akirejelea mazungumzo ya hivi karibuni ya ngazi ya juu kati ya Marekani na Urusi nchini Saudi Arabia ambayo yalikatisha tamaa Umoja wa Ulaya. Mataifa wanachama yalikosoa Washington kwa kuweka kando Brussels na Kiev wakati wa mazungumzo. Unaweza kujadili chochote unachotaka na Putin, lakini ikiwa linakuja suala la Ukraine na Ulaya, basi Ukraine na Ulaya pia zinapaswa kukubaliana na mpango huo, Kallas aliwaambia waandishi wa habari. Wiki iliyopita ripoti zimependekeza kuwa Umoja wa Ulaya unatayarisha kifurushi cha msaada wa kijeshi chenye thamani angalau bilioni 6.2 kwa Ukraine.
Kifurushi hicho kinatarajiwa kujumuisha makombora milioni 1.5 ya mizinga na mifumo ya ulinzi wa anga, moja ya ahadi kubwa zaidi ya misaada ya kijeshi iliyotolewa na EU tangu kuanza kwa vita hivyo mwaka 2022, na ni kutokana na Donald Trump kukataa kuisaidia tena Ukraine. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kutufuatilia wakati wote, utayafahamu ya ulimwengu.